Damu yako Yesu, damu yako. Tunapindua kila madhabahu za kipepo, nguvu za giza, roho.
Serikali na viongozi wa imani tumekusanyika pamoja. Kila upande una nafasi yake. Upande wa serikali una nafasi ya kuhakikisha usalama barabarani kwa kuweka miundombinu mizuri na mambo yote yanayohusika na usafiri na usafirishaji. Na kwetu sisi viongozi wa imani tuna wajibu wa kuombea yote hayo, miundombinu pamoja na vyombo vya usafiri. Limetuleta hapa kama viongozi wa dini wa imani tutimize wajibu wetu, na hasa tuiombee serikali yetu pia iendelee kutimiza wajibu wao ili kwa pamoja tuweze kukomesha ajali mahali hapa. Asante.
Hali hii ambayo inatokea maeneo haya ya ajali ambayo imekuwa ni mfululizo, tumepoteza watu wengi, wamepoteza maisha yao kwa sababu ya ajali. Kwa sisi kama viongozi wa dini tunaamini jambo ambalo wanadamu imeshindikana, yupo ambaye hawezi kushindwa, na huyo ni Mungu peke yake, kwa sababu ardhi ameiumba yeye, wanadamu amewaumba yeye, na hata vyombo hivi tunavyovitumia vimeundwa, vimetengenezwa na wanadamu kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kama kuna nguvu nyingine yoyote ambayo haitoki kwa Mungu haiwezi kusimama katika eneo hili.
Tunavyojua kama watumishi wa Mungu, unapoona matukio kama haya huwa zinakuwa na roho nyuma yake, na zinapokuwa na hizi roho nyuma yake tunasema roho zinazokunywa damu. Tunakumbuka wakati wa nyuma kidogo malango yetu ya Mbeya, ukichukulia lile lango la kutoka Chunya, lango la Mbalizi, lango la Tukuyu, kulikuwepo na ajali nyingi sana. Lakini wakati ule mkuu wa mkoa akiwa Makalla aliliona hilo, tulipoomba zile ajali zikapungua. Na tumshukuru Mheshimiwa Comrade Juma Homera kuliona hili kwamba kwa hili anahitajika Mungu. Kwa hiyo mkono wa Mungu ni mkubwa kuliko mkono wa shetani.
Jinsi tulivyofanya mwaka ule kule Mbalizi kama alivyosema mkuu, na mwaka huu tunafanya hapa, tunaamini kwa uwezo wake Mungu jambo hili litakoma. Askari mnafanya juhudi kubwa sana wa usalama barabarani, lakini peke yenu hamuwezi. Viongozi wa dini tunafanya juhudi kubwa sana misikitini na makanisani, lakini peke yetu hatuwezi. Sasa tumeungana pamoja kwa ajili ya kulifanya jambo hili kubwa. Tutazuia magari yote na tutakanyaga hii sehemu ya kwenye lami, tufanye maombi maalum humo kwenye lami.
Nina imani kwamba kupitia maombi haya ambayo leo yamefanyika Inyala, sehemu hii ajali zitakoma. Mimi nimekuwa shuhuda kutoka Mbalizi kwenda Iwambi, ilikuwa haiwezekani mwezi ukapita pasipo sisi polisi kukesha kwa ajili ya ajali, lakini sasa hivi tunalala, hakuna ajali. Amen. Kwa sababu maombi yalifanyika. Kwa hiyo ninategemea kwamba kwa tendo hili ajali zitakwenda kukoma.
Kimsingi tunashukuru sana viongozi wetu wa dini, mmekubali ombi letu la kuja kutuombea hapa, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa ni hatarishi. Maisha ya wanadamu mara nyingi yamekuwa yakipotea hapa, wanadamu wanapoteza maisha yao hapa. Katika kipindi cha kifupi tu tumepoteza wengi ambao ni wapendwa wetu ambao wamepotea hapa.